Wetu hapa kwanza nimpongeze kwa mawaidha mazuri. Swali langu la kwanza ni hivi, kwa zama hizi tunaona tunatofautiana. Swali langu linalenga pale kwenye namna ya kuingia katika ibada ya funga. Naona watu wengi Waislamu tunatofautiana, wengine wanaanza, wengine wanamaliza, wengine wanamaliza baada ya kundi jingine kumaliza hapa katikati, kwa kama makundi matatu na zaidi. Kwa hiyo nilikuwa nauliza kwa nini tunatofautiana Waislamu? Swali langu la kwanza. Wakati umesema njia za kuingia ibada hii ni ziko tatu tu: taarifa, kukamilika kwa mwezi wa Shaban na kuona mwezi si wenyewe. Swali langu jingine ni kuhusiana na umesema Iblis anafungiwa pale tu inapofikia ibada hii, lakini Iblis atabakia binadamu na nafsi yake. Nilipenda unifafanulie hapa niweze kuelewa vipi Iblisi anafanya kazi au kama hafanyi kazi imekaaje yani. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu, je, mtu akiwa mgonjwa endelevu hukumu yake ni nini?
Allahi wabarakatuh. Mimi nataka kufahamu hapo, mtu tayari kishajifunguza ile, yani amefanya kusudi kujifunguza na kisha akasema kwa kuwa mimi tayari nishafanya kusudi kujifunguza, akaendelea kula. Je, vipi hukumu yake inakuwa?
Assalamu alaikum warahmatullahi. Salamu ni moja shehe wangu. Mama mjamzito ambaye ana miezi 9 au 8, je, huyu atastahiki kufunga?
Ala rasulil karim, amma ba'du. Ndugu yetu wa kwanza aliuliza, anasema lima, anasema kwa nini tunatofautiana sasa katika namna ya kuingia kwenye saumu, ila hali kwamba nyenzo ni zile zile moja zinazofanana. Sasa tumesema kuna moja mambo matatu mwanzoni kwetu tulisema, aidha mwezi ukamilike Shaabani au mwezi tuone mwezi 29 au tupewe taarifa. Haya yote yalitokea wakati wa Mtume na akayafanyia kazi. Tunachotaka tuseme tunatofautiana kwa sababu nyingi, lakini moja na kubwa katika sababu hizo ni taasubi madhhabi, ni mtu kuwa na ubinafsi kwa kwamba mimi madhehebu yangu ni mfumo fulani. Hii ndo athari inatuathiri sana mpaka tunakuwa tunatofautiana, kwamba mtu taarifa zinamfika, lakini kwa sababu anasema mimi madhhabu yangu, mwenendo wangu mimi ni siwezi kufunga kwa taarifa, basi anagoma. Lakini kama utapata sababu za kimsingi huwezi kuzipata zaidi ya ni mtu kuwa na ile ubinafsi wa misimamo yake, taasubi ilmadhhabi. Kwa sababu hadithi tulizosoma Mtume amesema sumu liruyati, fungeni kwa kuonekana huo mwezi, na tukasoma hadithi kwamba Mtume alifunga kwa kupewa taarifa ya walioona, hata yeye hakuuona. Sasa sisi leo wako watu wakipewa taarifa hawakubali. Hicho ni kitu ambacho tunakosea. Kwa hiyo kwa nini tunatofautiana? Sababu ya kwanza ni hiyo, kila mmoja kuwa na ubinafsi katika madhhabu yake. Pili Ni kutohudhuria katika harakati kama hizi. Sheikh Abdurrahmani amezungumza hapa, watu wakae angalau wapate mawili matatu pale mwanzo. Sasa tunakuwa wengi tumeondoka, kama haya tunazungumza hapa, watu wanaelewa, aliyokuwa nje hakuelewa. Kesho akiambiwa bana umeandama, mimi sijaona. Kwa hiyo kuto kuhudhuria nako katika vikazi kama hivi ni changamoto na ni sababu pia inayofanya watu kutofautiane katika tofauti ambazo hazina msingi mkubwa. Nadhani huyu mtu wa swali lake hili la kwanza ni jibu hivi, na naamini atakuwa ameridhika. Ama swali la pili anasema, ulisema Ibilisi ashazuiliwa, inapoingia Ramadhani huwa amefungwa. Sasa kama amefungwa, lakini mbona baadhi ya mambo manake mabaya katika kuna watu bado wanaendelea na kunywa, mwingine afungi vile vile ni Muislamu. Sasa inakuwaje ila hali Ibilisi ashafungwa? Nani anampa motivation yule ya kuyafanya yale? Kwanza katika majibu ya hili, Ibilisi ni vigawanyo viwili. Kuna maibilisi wa kijini na kuna maibilisi wa kibinadamu. Na haya si matusi, bali Mungu mwenyewe amesema, qul a'udhu birabbin nasi malikin nasi ilahin nasi min sharri alwaswasi khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nas. Wana habari kataka mwanadamu Mwenyezi Mungu anamtaka ajilinde kwa rabbi nas, Mola wa watu, Mola wa watu, ajilinde na nini? Kuna shari za viumbe wawili wakorofi. Viumbe hao wako wapi? Kawataja mwisho kabisa Yesu anasema viumbe hao wawili wakorofi hawa wanatokana minal jinnati. Sasa huyo minal jinnati ndio Ibilisi tumemzoea kuita Ibilisi kwa sababu minal jinnati, kutokana majini. Lakini mwisho Mwenyezi Mungu akamalizia wannas, kuna watu hata kama unamuona yuko katika jumbile la kibinadamu, lakini ana moyo ule wa kiibilisi kwa kuwa anakataa zile amri za nani? Za Allah. Kwa hivyo kila mtu ambaye ni taghia, kasratul maasi, anafanya maasi kwa wingi bila kujali Mungu nani, mbona hatujamuona, wanatubabaisha tu mashehe wanafiki hao, nani alienda akarudi, yule naye ni ibilisu minan nas, na kwa ni ibilisi wa kibinadamu. Na hata yule ibilisi wa kijini wakati mwingine akitaka kufanikisha baadhi ya mambo huingia katika mwili wa yule ibilisi wa kibinadamu, alafu ndio anafanikiwa. Ndio utaona pengine mnajadili mambo mazuri, alafu anakuja mtu namfahamu kwa sura na kila kitu, akifika yeye pale akachafua hali ya hewa pale, akaongea baraza ikachafuka. Yule kaja wakati ule kwa bango la nani? La Ibilisi. Hawa hatujawahi kuona jamani akitokea. Sasa mkakaa katika baraza yakaongelewa mambo mazuri, mambo ya kheri, akaja mtu mmoja ni binadamu tunavyomuona hivi, lakini akatoa neno lake moja tu, neno hilo likachafua kikao, likavunja kikao, watu wakashikana uchawi, watu wakapigana, wakachinjana pale, neno moja tukazungumza. Atadhunnu annahu insan, wakati ule unadhania ni wanadamu, lakini uhalisia na majambo kavaa Ibilisi, kavaa sura ya nani? Ya binadamu. Kwa hiyo sasa mambo mabaya katika mwezi wa Ramadhani yanafanyika, ingawaje Ibilisi amefungwa, kwa sababu ya hizi nafsi chafu ambazo zipo kwa mwanadamu zimewekezwa na huyo Ibilisi. Tuliwahi kutoa mifano, tunasema Ibilisi anachokifanya wa kijini, ikifika Shaabani, ile kazi yake anaifanya kwa kasi kubwa, kama wewe unavyonyonga pedeli yako ya baskeli, umetia stendi hivi, ukanyonga kwa kasi kubwa, kiacha tu inasimama pale pale, ile tairi yako kuzunguka, ukiachia itazunguka kwa muda, alafu ndio inafanyaje? Itasimama. Ndicho anachokifanya sheitani ikifika Shaabani, anajua atafungiwa. Kwa hiyo anajaribu kuchafua nafsi za wafuasi wake wa kibinadamu, anazipambia na nini, kwamba ule muda ambao nitakuwa nimefungiwa kwa ile sumu ambayo nimeiacha mule katika mioyo zile, itaendelea kuleta athari zake mpaka Ramadhani inaisha.
Kwa hiyo kafungiwa, athari alizoziacha katika miezi 11 ile, basi zinaathiri mwezi mzima. Utakuta huyu mtu hafungi, ndani ana kibada, usiku analewa, mchana anavuta bangi, ni mtoto wa Kiislamu, tena anatamba na anatukana kwamba hao wanaofunga malofa tu, wamekosa vyakula tu. Ukiangalia anaitwa Ibrahim, Ismail, inna lillah. Kwa hivyo hivyo ndivyo inavyoleta athari ya huyu Ibilisi. Mwingine akauliza, mgonjwa na maradhi yake kila siku yapo, tutarajia atapona leo wala kesho, vipi hukumu yake huyu? Huyu hukumu yake ameizungumza Allah, asema wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun, na wale ambao hawawezi kufunga isipokuwa kwa mashaka makubwa. Hapa ndo anaingia mgonjwa ambaye hatarajii kupona kwake leo wala kesho, hawezi kufunga huyu. Sasa atolewe fidia na watoto wake au mawalii wake au familia yake. Lakini hapa anaingia vile vile mzee kikongwe, hawezi kufunga, miaka 90 huko, Mungu kamjalia kafika. Sasa namwambia afunge, ikifika saa 4 tu macho yashaanza kuona kiza, anatetemeka, nipeni juani jamani, msimlazimishe tu, wewe mzee unajiendekeza. Mpeni chakula ale, hawezi kufunga, umri umeshamkataa, na badala yake nyinyi watoto mumtolee fidia. Huyu hajiendekezi, umri ushamwacha. Na ndio maana Mtume anatuambia katika vitu vya kuvizingatia kama ni neema, shababaka kabla haramika, ujana ulionao kabla hujazeeka, tumia vizuri, sababu itafika wakati utazeeka, utatamani uyafanye wanayofanya vijana, lakini hautaweza, mwili hautaki. Sasa leo vijana wengi wanasahau fursa tuliokuwa nayo. Leo wanasema tunakula ujana kwanza, ujana anatumia ujana. Sasa unajua utafika uzee, lakini kama tujalie utafika, utaweza kuyafanya ambayo sasa hivi unaweza kuyafanya. Kwa hiyo jamani, tutumie fursa ya ujana vizuri, kwa sababu kama tutaishi kwa muda mrefu, kuna uzee yatatushinda kuyafanya ambayo leo tunaweza kuyafanya. Kwa hiyo habari ya kusema tutamwasi Mwenyezi Mungu ukifika mzee ndo tunatubia, maneno haya ndo tunasema Ibilisi anakuwa ameshapandikiza kwenye moyo. Unazungumza unajiona kama wewe jabari unavyozungumza, kumbe yule shetani anakuwa uyazungumze. Kwa hiyo mgonjwa huyu atatolewa fidia kila siku moja ni chakula, anasema muddu min quti albalad. Chakula hiki jamani, kile kilichofahamika kwenye mji wetu, watu wanapenda nini pale? Wengine chakula chao ni ngano, kwa hiyo tutatolewa ngano, ndio chakula maarufu Tanzania. Tusiulizane hapa, hapa ni wali, wewe utatoa mchele kwa kila siku, na kibaba takriban ya mapimo yake ni kwenye kilo moja hivi. Wanasema wanachuoni wengine imezidi kidogo, wengine imepungua kidogo. Kwa hiyo tukubaliane kwenye kilo moja, kibaba kitakuwa ni kilo moja. Kwa hiyo kila siku kwa kilo moja ya mchele ambayo hafungi huyu mzee au huyu mgonjwa ambaye hatarajii kupona leo na kesho, atolewe hii. Nani anatoa? Warithini wa huyu mtu, wale watu ambaye kama atakufa ndio wanakaa pale wanajisogeza mbele kufikiria mirathi. Sasa kabla ya mirathi, wajua haya nayo ni majukumu yao. Sawa sawa. Mara mwingine sasa hana kazi na nini, hicho kibaba anakipatia wapi? Hana familia inayomwangalia, basi hao ndo wanalazimika kumtolea hicho kibaba. Mwingine akauliza, amefungua sasa, baada ya kufungua ndo anaendeleza kula. Kwa kweli bado anaendeleza kumwasi Allah kwa kuwa ni mchana wa Ramadhani. Maadamu huyu kafungua kwa makusudi, kwanza dhambi amepata, pili anatakiwa ailipe ile siku alofungua, tatu akiendeleza kula kama vile ndo anakomesha, bado anapata dhambi kwa kutoheshimu nini mwezi mtukufu wa Ramadhani. Man yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, ile kuadhimisha na kuweka heshima katika zile alama kubwa ambazo Mungu kazitukuza, kama vile mwezi wa Ramadhani Mungu mwenyewe kaupa heshima. Sasa wewe ukawa uheshimu, basi hauna takwa katika moyo, na kinyume cha takwa kama hauna, manake ni mtu ambaye Mwenye maasi na ufasi, kwa hiyo unapata madhambi. Kwa hiyo inatakiwa alipe, lakini pia ajizuie kula vile vile, kwa sababu hakuna dharura ya kula huyu inshallah. Na mwingine akauliza mjamzito hukumu yake nini? Mjamzito aliulizaje? Samahani, mjamzito amefikia miezi 9. Huyu mjamzito amefikia miezi 9 jamani. Sasa bila shaka muulizaji analenga kwamba saumu inampa shida akifunga, si ndio hivyo? Sasa je, anapewa fursa ya kutofunga? Anapewa fursa ya kutofunga. Maadamu akifunga anapata shida katika nafsi yake na mwili wake unakuwa shida, anakubaliwa kutofunga, lakini aje kuilipa ile funga katika masiku mengine. Sawa sawa. Lakini katika baadhi ya vitabu vya Kishafiia, na sisi kando hizi zote ndo Mashafiia, kuna neno wameliongeza, kama atahofia mwanawe. Tuelewane hapo jamani, hii darasa kubwa, lakini ndo muda tutachukua kitu tunadokoa tu. Wanasema baadhi ya maulama wa Kishafiia, ikiwa kilichomsukuma kutofunga ni hofu yake ya kile kilicho tumboni, huyu maana yake ataruhusiwa kutofunga, lakini aje kutoa na nini? Kafara, kwa sababu kafanya kazi si ya kwake, kafanya kazi ya Mungu. Yeye atakiwa iangalie nafsi yake, mimi siwezi, sio angalie cha tumboni, cha tumboni anakilinda nani? Allah. Lakini hii ala khilafi fi, kwamba lina tofauti ndani yake. Wapo waliosema ni hivyo kweli atatoa na kafara, na wapo waliosema atalipia tu. Haya utayakuta katika uwanja wa wanachuoni, yamezungumzwa, usije ukayashangaa. Lakini kwa mujibu wa swali lako wewe, tunachukulia kwamba ni yeye mwenyewe ndio hawezi kufunga, kwa hiyo anaruhusiwa kula, atahesabu siku alizokula na atakuja kuzilipa hizo siku alizokula. Nadhani maswali yaliyoulizwa alikuwa ndio haya matano. Lillahi alhamdu, sisi tumeyajibu yote insha Allah. Sasa baada ya